Hii ni kwa mara ya kwanza Zuchu anafunguka na kueleza namna gani ambavyo ameweza kupitia changamoto mbalimbali katika kuweza kuandaa kazi yake, na hivyo pia vile vile ameweza kuelezea kwa kina zaidi kwamba hii ni nyimbo yake ya kwanza Inspiration ambayo anakwenda kuachia mashabiki wake. Hajawahi kufanya nyimbo ya staili hii, lakini anakwambia amepitia changamoto mbalimbali, lakini kubwa kuliko anakwambia namna ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumshauri na kumwambia ni vyema aweze kutengeneza nyimbo ambayo itakuwa na kwa maana inspiration siku zote tunatambua ni nyimbo ambazo zinaishi karne, miaka, na ndio maana tumeweza kuona ngoma kama Yatapita ya Diamond Platnumz inazidi kufanya poa, Zuena bado inafanya poa. Hizo ni aina ya nyimbo za inspiration, na kuna watu ambao wanafanya nyimbo za inspiration kiukweli naweza nikasema wamekuwa nyama sana, mfano Harmonize. Kuna Young Killer pia amewahi kufanya nyimbo bomba kabisa. Kiukweli ni moja ya watu ambao wanafanya nyimbo za inspiration, lakini pia vile vile zinapendwa kweli kweli kwa sababu huishi miaka mingi na husikilizwa na rika zote. Sasa Zuchu anakwambia haikuwa rahisi kwake kuweza kutengeneza nyimbo ya staili hiyo kwa sababu siku zote yeye amekuwa akifanya mziki tofauti kabisa, lakini pale ambapo management yake iliweza kumpa proposal ya yeye kuweza kufanya nyimbo ya aina hiyo akiwa Diamond Platnumz, lakini na namna ambavyo aliweza kuona mapokezi ya kazi ya mpenzi wake huyo ambazo ameweza kuzifanya siku za hivi karibuni, akaona ni vyema na yeye aweze kuingia studio na kuweza kutengeneza nyimbo ya inspiration. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, mashabiki wa Zuchu get ready kwamba tayari msanii wenu amekwisha andaa kazi ambayo kiukweli kila mmoja ataifurahia, na mimi naamini kabisa kwamba Zuchu atakuwa ameandaa bonge moja la kibao, na anasema kabisa kwamba atakapoachia, atakaporelease ngoma hiyo, basi hakika kila mmoja atampigia saluti na kusema kwamba Zuchu ni moja ya wasanii ambao ni adhimu kabisa, lakini pia vile vile hata atakapotoweka basi litakuwa ni jambo gumu sana kuweza kukava nafasi yake, kwa sababu tayari atakuwa amekwisha kutuonesha radha mbalimbali za mziki wake, na amekuwa akionesha siku zote kwamba yeye ni mbaya sana ambapo anafanya kazi zake mbalimbali. Na niweze kukupa kitu kimoja tu, Zuchu kwenye masuala mazima ya digital platform, au ukizingatia mfano YouTube, yeye ndiye msanii anayeshikilia rekodi ya kwamba msanii aliyeimba nyimbo single bila kumshirikisha mtu, nyimbo yake ikawa imetazamwa na watu wengi zaidi. Kwa hivyo hata Diamond bado hajaifikia rekodi hiyo ya Zuchu. Sukari iliweza kufanya poa zaidi. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema binti huyu wa Bi Khadija Kopa anakuja na nyimbo nyingine, lakini kubwa kuliko aliyeweza kumshauri na aliyeweza kumuinspire, kwa maana kwamba Zuchu anatoa inspiration song, lakini na yeye amebe inspired na Diamond Platnumz Simba. Mimi nimekuwa nikipenda kumuita nguli jabari wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine Zuchu anawaomba mashabiki wake wakae tayari kwa ajili ya kuweza kupokea kazi yake mpya ambayo itakuwa ni bomba kabisa na kila mmoja ataifurahia. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.